Kidogo tafadhali, muda hauko upande wangu sana. Dar es Salaam people, walioko juu kule people, msije mkaanguka tu.
Peoples, haki, NCCR, moto moto moto. Nina dakika 2 na nitasema mambo mawili. Jambo la kwanza niongezee kwenye tamko la Kawe. Jana nilizungumza na vyombo vya habari na mwenyekiti wa tume akajibu jana hiyo hiyo kama ilivyoandikwa kwenye gazeti la leo la Mwananchi, NEC Chadema mnatupa shida. Hivi niwaulize ndugu zangu wa Tanzania, kati ya Chadema na Ukawa tunaotaka haki katika uchaguzi, uchaguzi huru na haki, ili uchaguzi kumalizike kwa amani na utulivu, na NEC ambayo inakubali kupokea maelekezo ya CCM na kuandaa mazingira ya uchaguzi kutokuwa huru na haki, mazingira ya bao la mkono, kati ya NEC na Ukawa, nani ni shida? Nani ni shida? Kwa nikisema NEC mnasema ni shida. NEC tena, weka mkono shingoni. NEC. Sasa nitaomba Jaji Lubuva, tume ya uchaguzi na Rais Kikwete ambaye anaingilia tume hii katika uchaguzi huu, kuna jambo ambalo amelisema mwenyekiti wa tume, tunapaswa tusikubaliane nalo. Yaani sisi tunaposema kwamba ule mfumo wa kujumlisha matokeo tunataka wataalamu wetu wa IT na viongozi wetu waende kuukagua, Lubuva anajibu tusubiri siku chache kabla ya uchaguzi ndio utapewa hiyo fursa. Maana yake ni nini? Kwa sababu anajua katiba hii mbovu, huwezi kupinga matokeo ya urais hata mahakamani. Anajua wanavuta muda ili waibe. Wangapi wanasema NEC ni shida? Sasa kwa sababu hiyo, hoja ninaitoa hapa kwenye tamko la Kawe, tusikubaliane na siku chache wanazozisema. Tunataka mara moja waeleze ni lini wataalamu wetu wa TEHAMA na wale wa tume watakaa kuukagua mfumo mzima wa kujumlisha matokeo ili kuepusha bao la mkono kwenye hatua ya ujumlishaji matokeo. Jambo la pili ambalo hajalijibu mwenyekiti wa NEC, tulisema mazingira haya ya bao la mkono kwa kuwatumia maafisa wa IT wa NEC yanaanzia sio kwenye mfumo tu wa kujumlisha matokeo, bali kwenye uhalali wa mfumo mzima wa daftari wa BVR ambao mpaka leo tunapozungumza na nyinyi, tofauti na uchaguzi wa 2010 tarehe kama hizi tulikuwa tayari tuna soft copy ya daftari. Safari hii daftari inafanywa kuwa siri. Sasa mwenyekiti Mbowe na viongozi wengine wa Ukawa walipokuwa Mbeya walisema paundwe kamati ya pamoja inayohusisha vyama vyote, inayohusisha wataalamu wa IT wakaikague database ya tume. Leo mwenyekiti wa tume anataka mpaka siku chache za uchaguzi ili nyinyi mkienda kwenye kupiga kura, wakishachezea majina yenu katika hatua ya uhakiki, mkipanga foleni, mfike kwenye foleni mwambiwe jina lako halionekani vizuri au halipo au namba yako haina tatizo. Wangapi mnasema hatukubaliani na hili? Hatukubaliani na hili, hatukubaliani na hili. Kwa sababu hatukubaliani na hili, Lubuva anasema ni mara ya kwanza kusikia hili ombi, kumbe mrefu litolewa Mbeya. Wangapi tunasema tutake by tarehe 4, ifikapo tarehe 4 NEC itoe kauli ya kwamba wanatupa fursa ya kulikagua daftari na kulihakiki daftari makao makuu ya tume. Mnaunga mkono vidole vitatu juu. Sasa nimwombe Mheshimiwa Lissu na nimwombe Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, na kwa mna pekee sana nimwombe mgombea wetu wa urais ambaye ni rais anayesubiri kuapishwa, Lowassa, mabadiliko. Wakati tukijiandaa na nguvu ya umma ya baada ya tarehe 25, mturuhusu wabunge wa Dar es Salaam na tunaobaki Dar es Salaam, kwa niaba yenu tuishinikize tume kwa nguvu ya umma mpaka tupewe nafasi ya kwenda kulihakiki daftari.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana. Niombe sasa nimlete kwenu kabla ya kuleta wenye viti mbunge wenu wa Kawe Halima Mdee. Anahitaji kuwaomba kura kweli? Mimi nafikiri aje awasalimie tu. Wangapi wanasema Halima Mdee anatosha Kawe? Mtampa kura? Sasa mbona mnampokea kinyonge namna hiyo? Mheshimiwa Rais, ongeza idadi ya mbunge mwingine kwenye listi yako. Kawe wanasema wako tayari kumpa kura. Karibu Halima, una dakika 3 tafadhali.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu.